Kamati hiyo imesema haikutegemea kuona uharibifu ulioanza kujitokeza katika barabara hizo kwa muda mfupi baada ya kukabidhi kwa serikali, jambo ambalo kwa sasa inagharimu tena serikali fedha nyingine kwa ajili ya kuzifanyia matengenezo kutokana na uharibifu mkubwa ulioanza kujitokeza. Mwenyekiti huyo pia hakuridhishwa na utaratibu wa ulipwaji wa fedha wa kampuni hiyo ambao umegharimu serikali kulipa fedha nyingi zaidi, fedha ambazo zingetumika kwa mambo mengine.
Kwa ina maana kama mradi wa bilioni 4, penalty bilioni 2, ina maana mradi unakuwa bilioni 6. Zile fedha ni za wananchi, bilioni 2 zile extra zingeliweza kufanya mambo mengine. Kuna waheshimiwa hapa washazungumza, sijui kuna barabara ya wapi, sijui kuna nini, kuna feeder road mbalimbali. Pesa hizo zingesaidia kujenga huko. Ina maana leo pesa za kujenga barabara mbili tunajengea barabara moja kutokana na uzembe wa kulipa kwa wakati.
Amesema kamati itashauri serikali juu ya kampuni inayopewa zabuni ya ujenzi wa miradi mikubwa kuwashirikisha wahandisi wa ndani ili kubaini uharibifu wa ujenzi unaoweza kujitokeza kabla ya mradi huo kukabidhiwa kwa serikali.
Kama sasa hivi wizara mradi umetengenezwa, walikuwa hawana sauti wote wa kuweza kuingilia kati. Matokeo yake mradi umekabidhiwa una matatizo. Kwa hiyo mimi nadhani taishauri serikali katika miradi mingine ambayo tutakaokuwa tuna saini na hiyo na hao wafadhili, basi lazima wenzetu kwa upande wa wizara, local engineer lazima waweze kuinterfere kuweza kushauri mambo mbalimbali ili baadaye isitokezee hali kama hii ambayo tulikuwa tuna.
Kampuni ya Echang ilijenga barabara tano za vijijini mkoa wa Kaskazini Pemba zenye urefu wa kilomita 35 chini ya ufadhili wa shirika la mfuko wa changamoto za milenia chini ya ufadhili wa serikali ya watu wa Marekani uliogharimu dola za Kimarekani 31.110 milioni na kuzinduliwa na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein mwezi Machi mwaka 2014. Nikiripoti ni Khadija Kombo